Utakuwa unalikumbuka lile tamasha la Full Honeymoon ambalo lilifanyika Zanzibar Kendwa Beach, na Zuchu ndio alikuwa ni main artist ambaye alikuwa ana perform katika show hiyo ambayo ilifanyika huko visiwani. Utakumbuka katika show hiyo ndipo Diamond Platnumz alitumia nafasi yake ya kwenda kumwomba msamaha Zuchu on stage baada ya ile story kuvuja katika mitandao ya kijamii kwamba wameachana, na utakumbuka Zuchu ndio aliyoipublish na kusema sasa hivi mapenzi basi, kutokana na hicho ambacho pengine kilitokea behind kuhusiana yeye pamoja na mwanamume wake Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz wakati amepanda on stage na kumuomba msamaha na baadaye wakafanya ngoma mbili tatu na kushuka backstage, wakati wakiwa wanaelekea hotelini kupumzika baada ya shughuli ile, utakumbuka ile tukio lilikuwa live kupitia channel ya Bongo Star TV, kitu kama hiko. Sasa mmoja ya mwandishi kutokea channel hiyo ambaye alikuwa anafanya coverage live, alikuwa akiwafuata Diamond Platnumz kuendelea kupata content ya nini ambacho kinaendelea huko ambako anaelekea. Sasa alipofika kule mbele, inasemekana na taarifa ambazo zilikuwa zimeenea katika mitandao ya kijamii kwamba mlinzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Onesmo alimpiga buti ama alimpiga mtama yule mwandishi kwa kufikia hatua jamaa mwandishi yule kuanguka chini, kuanguka vibaya na baadaye kupelekwa hospitali kutokana na namna ambavyo alikuwa amepata majeraha. Sasa ikawa imemake headlines kidogo kuhusiana na tukio hilo ambalo lilitokea na kuonekana kama ni matukio ambayo yanafanana fanana sana ya Onesmo kuwa anafanya matukio kama hayo kwa baadhi ya watu. Hivi nakumbuka ile clip ya yule askari polisi aliyepushiwa kule mkoani Lindi Ruangwa, eh? Sasa watu wakiconnect dot wanaona mbona kama ina click hivi katika ubongo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Sasa WCB walikuwa wamekaa kimya na but leo wameamua kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo ambalo lilikuwa bado linaibua maswali mengi katika baadhi ya mashabiki kuhusiana na tukio hilo. Sasa uongozi wa WCB Wasafi imekanusha madai ya shambulizi dhidi ya mwandishi wa habari na inasisitiza kwamba mlinzi wa Diamond Platnumz alifuata sheria katika kumlinda mwandishi. Sasa anasema kwamba wanathibitisha kuwa hakukuwa na shambulizi kama ilivyodaiwa na wanatoa wito kwa vyombo vya habari kufuata sheria na kuepuka kutengeneza habari za uongo. Wamevishukuru vyombo vya habari kwa ushirikiano wao na wanaahidi kuendelea kufanya kazi nao kwa karibu. Sasa management ya lebo ya WCB Wasafi inapenda kutoa ufafanuzi kwa umma juu ya taarifa zinazosambazwa kuhusiana na mlinzi binafsi wa msanii Nasib Abdul Juma Isaac almaarufu kama Diamond Platnumz, mlinzi wa msanii anayehusishwa na kumshambulia mwandishi wa Bongo Star Media TV baada ya tamasha usiku wa tarehe 24 mwezi wa pili 2024 kisiwani Zanzibar. Management inapenda kujulisha umma ya kuwa taarifa hizo sio za kweli na zenye mlengo wa kupotosha na kuupandikiza chuki. Ukweli wa jambo hili ni kwamba mwandishi huyo alivuka mipaka ya sheria za kupata habari kwa kujaribu kulazimisha kwenda kwa rekodi wasanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika eneo la hoteli ambalo waandishi wa habari hawaruhusiwi kuingia, bali kwa wakazi wa hoteli hiyo pekee. Mlinzi tajwa na wenzie walitumia njia zinazoheshimu na kulinda haki za waandishi wa habari katika kumzuia. Ndivyo taarifa ambayo ilikuwa inasema kuhusiana na tukio hilo. Ni taarifa kutoka kwenye management ama uongozi wa WCB. Kwa hiyo ni kama wameliclear hivi ili swala, ingawaje bado watu wanaonekana kukerwa na ni kama wamejivika hivi kwenye shuka fulani hivi jeusi ambalo wanahitaji kujificha humo, lakini audience ndivyo ambavyo wameamua kureact kwa kutoa maneno tofauti tofauti ambayo yanaonekana kutoamini taarifa hiyo, lakini pia kutopendezwa na kitendo ambacho mara nyingi Onesmo amekuwa akituhumiwa nacho. Nini mtizamo wako kutokana na kauli hii ya uongozi wa WCB kuhusiana na mwandishi huyo ambaye of course alipelekwa hospitali na nafikiri ameshakaa sawa kutokana na hicho kipigo ambacho pengine inasemekana alipigwa. Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. Hii ni Bongo Digital TV.